Na mtazamaji, habari ni vipi popote pale ulipo duniani? Shukrani za kutosha zikufikia hapo kwa kuendelea kutufuatilia kila inapokuwa inaitwa hii leo, na nimekusogezea ripoti nzuri kabisa hii ya kimichezo kutokea ndani ya Young Africans ambao kwa sasa wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya mechi za kimataifa na hata mechi za kitaifa vile vile. Kabla sijakupa ripoti zaidi ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa kutokea Young Africans, hivi majuzi wametoka kucheza na Namungo na mwisho wa siku akawa ameibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya Namungo, bao la Mudathir Yahya. Sasa mechi hiyo dhidi ya Namungo ilikuwa kwa kocha Gamondi, ilikuwa pia sehemu ya maandalizi kwa ajili ya mechi ya marejeano dhidi ya El Merreikh kutokea pale Sudani, ikiwa ni michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mechi ya kwanza aliyocheza pale Sudani, Young Africans wakibahatika kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Sasa afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe ameweka wazi kwamba mpaka hivi sasa kikosi cha Young Africans kipo vizuri, wachezaji wote wako barabara, wako bomba, wako ngangari, wako superb, wanaendelea na program za mazoezi kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba mechi wanaokuja kucheza na Merreikh inakuwa na matokeo mazuri na inawawezesha wao kuandika rekodi ya kutinga tena kwenye hatua ya makundi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ikiwa imepita miaka takriban 20 bila kuweza kugonga hatua hiyo. Sasa hivi wanachohitaji Young Africans ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza heshima kama walioiweka kwenye msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, japokuwa wao key target ni kuweza kufika kwenye hatua ya makundi, na kama itatokea zaidi ya hapo maana itakuwa ni bonus kama ilivyokuwa tu kwenye msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho ambako waliweka target ya kufika hatua ya makundi, mwisho wa siku wakajikuta wako mpaka fainali ya michuano hiyo. Yote kwa yote ni kwamba Young Africans kwa hivi sasa wanacho kikosi ambacho ni bora na kinaweza kupata matokeo popote pale, iwe ni ndani ya nchi au iwe nje ya nchi. Kwa hiyo mechi dhidi ya Merreikh itakuwa ni moja kati ya burudani nzuri kweli kweli ambayo kila mdau wa soka ningependa uweze kuifuatilia.